Na duniani kiujumla. Wenzetu vilabu vya Ulaya hawana wasemaji huko. Sawa eh? Lakini sisi ndo tumeanzisha masuala ya wasemaji. Lakini wenzetu hawana wasemaji. Lakini tukizungumzia kwenye swala la wasemaji kwenye bara letu la Afrika, msemaji namba 1 Ahmed Ally.
Ahmed Ally. Sasa
Msemaji mwingine nani? Ndio amepitia shida hapa katika misimu mitatu hii. Watu wanachukua ubingwa hapa. Misimu mitatu walolia kwenda kwa mama. Wewe umesikia Ahmed Ally kapigwa kibao? Na alikuwa anaambiwa kabisa utapigwa mawe Mbagala usije, si wapi usije. Huyu ushaye kumuona Ahmed Ally haendi hizo sehemu. Anaenda na wanampokea. Lakini huyu jamaa baada ya kupigwa na Al Hilal tu juzi tu pale, tunamuona kabisa gari anakosa geti lile kubwa, anagonga geti pale kwenye kutoka. Juzi tunaona steward wao wanapiga makofi watu wa Simba. Kwa sikio kumtaja tu msemaji huyo anapita Ali Kamwe, kosa hilo. Wewe uko nyuma yake basi unamtia mtu kibao. Ile kuonesha kwamba wameshafeli. Ajiulize wewe ndo kwanza una robo msimu, yani maisha bado ya magumu hujayapitia. Tayari miemko kama ile. Anatembea mpaka na masteward mpaka airport. Yaani mtu mshabiki wake apati uhuru wa kuwa nyuma yake kumlinda. Sasa hivi analindwa na steward. Sasa kuna raha ya maisha pale. Kwa hiyo msemaji bora ni huyu tu. Kadumu misimu mitatu Simba bila kupata ubingwa hapa ndani. Sio wa ligi na wala wa FA hapa ndani. Lakini hakupigwa bakola, hakupigwa kwenzi na wala kumtolea mtu maneno magumu. Lakini huyu unamuona saizi hana uhuru hata wa kuzungumza. Leo yuko airport anaenda kule, anasema umeona msemaji aliyoheshimika anaalikwa kwenye draw. Sawa ya AFCON.
Wana mengi ya kujifunza.
Unajua kwa nini amealikwa? Wewe huna kazi nyumbani. Lazima ualikwe. Anaalikwa make hana kazi. Mimi nina kazi, unawezaje ukanialika kati nina kazi? Niache majukumu ya kifamilia niende nikafanye majukumu mengine. Nawezaje kujigawa? Lakini anaonekana huyu nyumbani hana kazi, we nenda. Ahmed Ally bado ana kazi kubwa kwenye taifa hili. Anawezaje kwenda huko? Bora angeniambia kwamba yule ni mjumbe wa ile kamati kule. Sawa, eti umealikwa. Kualikwa hata mimi naweza nikamwalika. Akirudi sasa tunamwalika Msimbazi pale kwenye draw ya CAF.
Eh?
Akirudi huko Simba Sports wanamwalika. Kama alikuwa hana taarifa, tunampa mimi taarifa hizi, nakupa ni za ndani, kodi ya ndani nakupa. Akirudi tu huko, sawa? Kabineti ya Simba kule ndani inamwalika kwenye draw ya CAF. Na yeye awepo. Si walisherekea aje kuangalia Simba anacheza na nani.
Aje kuangalia Simba anacheza na nani?
Wao walisherekea kwenye draw ya makundi ile. Wanapiga makofi, wanashangilia wapinzani wao kwamba tunawaweza. Sasa wanaalikwa sasa na kabineti ya Simba. Sawa? Kuelekea draw ya nini? Ya robo finali. Wawepo pale waje washangilie draw. Yaani wao sasa hivi watakuwa wanakaa nyuma ya speaker tu. Wanashangilia draw ya Simba. Ndio wenye mpira wetu. Sio kwa natamba tamba hapa. Na sisi tumo na nini? Unatakuwa muige kwetu ili mfanye vizuri. Wanapiga kelele kisa wamecheza fainali ya shirikisho. We miaka yote toka uzaliwe ushae kucheza mashindano hayo hata robo finali. Sulishia makundi 16 17 wakati Simba kufanyaje?
Mtaweza nyewe kufika robo, nusu na finali.
Hakuna tukio kubwa ambayo wao, nisikilize basi. Hakuna tukio kubwa kupitia mpira ambao wamelifanya wao katika ardhi ya Tanzania. Simba ambaye hajawahi kufanya. Yaani wao wanapitia sehemu ambaye kafanya Simba. Simba amefanya tukio kubwa mwaka 93. Sawa? Ambaye Manara kaenda kule kasema kwamba hilo kombe la Abiola Cup. Alipokuwa huko kasema la watu waliofeli. Alipoenda kule anacheza finali amesema Abiola Cup. Kabadilisha maneno. Sawa? Sasa sisi tunasema hiyo hiyo Abiola Cup. Hiyo 93 tunacheza Abiola Cup. Wao walishiriki mashindano gani? Champions League haikuwepo. Silikuwepo. Sasa walishiriki mashindano gani? Si walikuwa wanalima miogo tu pale Jangwani na mashamba ya mpunga pale kwenye bwawa. Si walikuwa wanalima pale. Kwa hiyo unatakiwa utuheshimu. Sisi ndo tumecheza fainali katika ardhi ya Tanzania. Wao wamecheza fainali katika ardhi ya Algeria. Kwa hiyo kwa Tanzania tunabaki kutamba sisi mpaka sasa kwenye rekodi. Sisi ndo tumecheza fainali Tanzania. Na vigezo ninavyo. Kwa nini tumecheza fainali Tanzania? Hii ni fagia uwanja waliocheza wao hapa. Waliovunja mageti manne. Wametia hasara katika ule uwanja. Wao ndo waharibifu wakubwa wa miundombinu katika uwanja Benjamin Mkapa, lakini hawazungumzwi.
Sio nyie tena, sio nyie.
Sasa sio waharibifu. Hivi kiti viti hivi kiti kimoja vile viti 250 vilivyotolewa taarifa pale 250 na ngapi 56 sijui vilivyonyolewa pale, si ndio?
Si mmevunja kiti? Na tatu.
Pale siku ya mechi ile na wale jamaa zetu wa Tunisia. Auliza na wao mageti walioyavunja siku ya fainali na USM Alger. Hasara kubwa ipi? Wamevunja mageti na Mamelodi hapo. Hasara kubwa ipi? Yaani wao ndio waharibifu wa ule uwanja wakubwa. Geti lile shilingi ngapi lile? Mpaka linavunjwa linaanguka linarudiwa kuja kujengwa tena. Hasa wao wanakaa wanapiga kelele Simba ameng'oa viti. Si hatuwezi kung'oa viti kirahisi rahisi tu. Ukiona mtu hata nyumbani kwake amevunja mti wa nyumba yake kampigia mtu, ujue kuna shida. Yaani mimi nimefurahi alafu ning'oe kiti. Mbona wao walitufunga goli 5? Tulishindwa kung'oa pale. Si tungeng'oa? Tumefungwa na Raja goli 3, tuling'oa viti. Au sio pale? Juane walitufunga pale 3-1 akatuondoa kwenye mashindano pale. Tuling'oa viti. Kwa nini Simba anashinda afa anang'oa kiti? Utakuwa ukaa ujitathmini ujiulize, kwa nini lilitokea tukio hili? 16 tumefanya lile tukio, kuna sababu imetokea kwenye uamuzi. Tunafunga goli mapema safi la Ibrahim Ajibu, refa anasema offside. Mtu anatengeneza na mkono, anashusha anafunga na mguu, anaita kati. Hivi hata wewe unaweza kafurahi brother?
Tambo.
Tambwe, unaweza kafurahi. Ndio ukiona Simba unafanya tukio, uje kuna kitu kimewaumiza na ndio maana wamefanya tukio. Leo hii Kayoko mpaka leo hii yuko wapi? Hayo hata Ndondo Cup sijamuona mchangani kuchezesha. Mpaka sasa ashakuwa na maisha magumu kwa sababu ya tamaa ndogo ndogo tu.
Ana maisha magumu sasa hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutaka kuinyonya Simba. Yaani wote wao wanaipambania Simba ifeli. Hasa ndo tunawaambia Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki. Na angekuwa riziki anatoa mwanadamu kama mimi, sasa hizi wananchi wote duniani wangekuwa hawapo.
Eh?
Wanabaki wale wale waliopewa mamlaka na Mwenyezi Mungu kutoa riziki.
Eh?
Nakwambiaje? Fursa zote Mwenyezi Mungu katoa vitengo. Vyote katoa. Lakini kitengo cha riziki kabaki nacho mwenyewe. Anajua nikimpa mwanadamu hawa wengine wote wataondoka. Hawatakuwepo duniani. Tuna roho mbaya ya kupitiliza. Na ndio maana wao wakatengeneza roho mbaya, mwisho wa siku akafeli. Mpaka saizi kimataifa timu Tanzania zilikuwa 6, zimebaki ngapi?
Moja.
Imebaki timu gani? Si Simba Sports, mnyama mkali, si ndio kabaki saizi kimataifa anasubiri draw. Hao wengine wanasubiri kutengeneza kukodi vigoma vao vya kibeni bati huko kwenda kupokea wageni, wanarudi kwenye shughuli zao zile walizoziacha zile. Mara ya mwisho ilikuwa 2021 ndio wakaacha vibeni bati kwa sababu na wao wamo. Sawa eh? Serikali ikasema bwana, sasa hivi umoja uwepo, tushirikiane, tusapotiane. Mbona kipindi yao walipokuwa wanapokea wageni kauli hizo zilikuwa hazitoki? Lakini sasa hizi na wao wapo, tusapotiane, tuwe wamoja.
Na Simba sinalisema hamtaki hivyo.
Kila mtu abaki na njia yake. Sisi masuala hayo hayapo. Kwa sababu tujai kupokea wageni sisi. Tujai kufanya hayo mambo. Wao ndio wameshazoea kupokea wageni. Kila siku wanapokea wageni. Sasa ndio nakupa kodi hiyo. Kuanzia mwezi wa pili mashindano yanaanza. Baada ya draw mashindano yanaanza. Tayari nishasikia washaanza kukodi vikundi vyao vya ngoma huko. Na kama hela wameishiwa vya kukodi yale matarumbeta, waje Simba Sports pale, tutawakodia ngoma.
Na nyinyi mtawapiga makofi uwanjani?
Hatuna muda huo. Sisi tunachokijua sisi tunakupiga kofi kwenye pichi. Yaani kwenye pichi pale ukiingia tunakumaliza, utaondoka kama ulivyo. Kama tulivyowafanyia wale ndugu zetu kutoka Libya hapa. Walikuja na mabodyguard hapa. Mabodyguard wakamwambia wewe lindeni baa hizo. Linda baa hapo kutoka Keko, linda baa hapa kutoka nini huko Mbagala huko. Wakawa wanalinda baa zile. Ndugu zao wanashenyetwa pale Jumatatu, wanatoka wa mabausa kwani waliwakuta nje. Wamekuta zamani washafika kwenye majukumu yao walikuwa wanafanya toka awali. Hiyo ndio Simba Sports. Yaani sema kofi yetu tunakupiga kwenye pichi. Hatunaga muda kumpiga mtu. Sisi tunajua maana ya football. Hawa wenzetu hawajui football ni nini. Wao kwa sababu kwenye logo yao kuna mtu pale katika kinga ngumi, basi wanajua anaruhusiwa kupigana. Ile wanamaanisha michezo yote wanashiriki. Sio kwamba ngumi hata kwenye mpira upige ngumi. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo binafsi Simba Sports sisi tunajua tutakupiga kwenye pichi. Tuko naamini wao warudi kwenye kukodi vingoma kwenda kupokea wageni pale Terminal 3. Majukumu yao naona yashaanza rasmi. Na yule aliyoalikwa kule atakuwa ndo muongozaji ya vile vigoma. Akiona ngoma zimeisha aje pale Msimbazi. Ngoma tumezinunua zipo. Sawa, yapo matarumbeta kibao yako Msimbazi. Tumenunua special kwa ajili yao. Wao washazoea kukodi ngoma. Sisi tumewanunulia ngoma zipo pale tumewaandalia. Wanarudi kwenye shughuli zao.
Ila bado mnawaalika.
Tunawaalika kwenye shughuli kwenye draw.
Waje waone draw.
Ali Kamwe akitoka na huko cha kwanza lazima aje kwenye draw. Hilo jambo la kwanza. Sawa, akirudi aje kwenye draw. Lakini baada ya hapo akishakuja kwenye draw ndo tutamkabidhi zile ngoma rasmi kwa ajili ya kwenda kupokea wageni. Wasi wazee wa vibeni bati kupokea wageni, kufagilia uwanja, shughuli wiki ijayo waje wakafagia uwanja kwa ajili ya kuandaa shughuli za Simba. Lakini wanaokuja wote lazima washenyetwe. Sisi ndio shughuli zetu na tutaendelea kuwashenyeta. Hatutomwacha mtu salama kamwe. Kwa hiyo Simba ataendelea kuheshimisha taifa. Hizi ligi imepanda mpaka nafasi ya 4. Nani kaipandisha ligi nafasi ya 4? Ligi zimepanda mpaka nafasi ya 4. Nani kaipandisha zamani ya ligi kuwa nafasi ya 4? Sio Simba Sports. Wao walivyoshuka tu na ligi imepanda. Kwa nini isingepanda wakati tuko nao kwenye makundi? Lakini walivyotolewa hawamo. Na ligi ndo renki zimetoka pale. Ligi iko nafasi ya 4. Kwa sababu tulitoa ligi kwenye nafasi ya 1000, tulipeleka nafasi ya 5 ndo sisi. Tumewachia miaka mitatu wakaishusha mpaka nafasi ya 6. Tumerudi sisi, imefanya comeback kutoka ya 6 mpaka ya 4. Tumerudi wenye mpira wetu Tanzania. Tutaendelea kuheshimisha na tuendelea kuendelea kuipa nuru nchi ya Tanzania kama ilivyokuwa madini ya Tanzania. Hapatikani kokote kwenye taifa lolote zaidi ya Tanzania, ndo Simba Sports Club. Ukiiona Simba ujue umeona madini ya Tanzania.
Kauli mbiu yao ya gusa achia itaishia wapi sasa?
Bwana, shukrani sana.
Washatoka klabu bingwa barani Afrika.
Gusa achia, turudi kwenye shirikisho ya nyumbani.
Shirikisho ya nyumbani.
Yani gusa achia, turudi kwenye mashindano ya shirikisho nyumbani. Sawa, NBC Premier League na CRDB Bank ambao wameshinda goli 5 wanatamba.
Warudi nyumbani kwenye ligi.
Umemfunga mwanafunzi wa miaka 12 hapo unatamba. Unatamba nini? Yaani umeshindwa kuwafunga wa Algeria kwenye ardhi ya nyumbani kwako, watu wametandika magodoro na majamvi wamelala, umeshindwa wewe kuwainua wale kufanya umafia wako. Umekubali waondoke na wanachokihitaji. Alafu unataka ukatambe eti kwenye watoto wadogo. Hivi timu iko ligi ya pili, wewe uko kwenye ligi kuu miaka yote toka 65 unatamba kwa watoto wadogo? Kweli? Ndio maana sisi tumewapangia wale ambao asilimia kubwa wanaingia na kutoka. Wengine hawajawahi kucheza kabisa toka waajiriwe Simba, hata kwenye Simba Day hawakuonekana, lakini wameonekana kina David Kameta Duchu. Wameupiga mwingi pale, wanatoa assist 2 kwenye mechi ile. Sisi hatuwezi kutamba kwenye mechi ile. Sisi ushindi ule tunaupeleka kwa Mama Samia, leo ni happy birthday yake, tunaendelea kumpongeza katika miaka 4 kwenye utawala wake wa nchi ya Tanzania. Makubwa yanaonekana, ligi imepanda thamani na kama unavyoona AFCON inakuja Tanzania, CHAN inakuja Tanzania kupitia utawala wake pia. Kwa binafsi tunampongeza, sikukuu yake iende salama.